Aliyewahi kuwa mpiga picha wa nyota wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Lukamba. As you know, siku ya jana alianzisha mashambulizi dhidi ya mwajili wake au bosi wake wa zamani Diamond, na ameendeleza mashambulizi hayo siku ya leo. Siku ya jana hii aliposti jumbe za Baba Levo, then akaandika unajitahidi kuaminisha watu uongo, kama kuna mtu kavunja rekodi yangu ajitokeze, na mwaka wa pili tangu nitoke Jehanamu. So anapaita WASAFI ni Jehanamu. Bana wewe, hakuna maisha hapo, njaa kali sana hapo. Diamond, Diamond nani wewe, kawa Mungu, acheni kuongopea watu, sasa ntayamwaga. Then kuna ujumbe wa pili akaandika, walipeni watu vizuri, watu wanajitoa sana, wanafanya kazi nzuri ambazo mpaka leo mnajivunia kazi zao. Mashamshami ya nyoko, nani atakula ustaa? Ustaa bila hela, hakuna wa kunishusha hapo. Na wakumbusha, naitwa Kaka wa Taifa. Uongo uongo tu, kuongopea watu, wafanyakazi wote wamekimbia. Katafuteni Lukamba wa Marekani, si mna hela? Kila mtu afe na chake, wanafiki nyie. Na nisije kusikia eti Alteza mlinipa bure. Du. So Lukamba ametema nyongo. Then kuna hii nyingine akaandika, imagine madensa wameaswa miaka 10 bila chochote, maskini mpaka wamekimbia zao Marekani. Mwaka mmoja washajenga, wangekufa njaa. Maskini Papillon sijuzi tu, hao hujawaona, ni Lukamba tu, staki shobo jamani. So anamaanisha na Papillon pia kasepa au bado yupo? I don't know. Then kuna hii nyingine anasema, kuna visonoko fulani wanasema natafuta kiki. Sasa kiki ipi? Nani kaanza kunitaja? Watu na ndevu na mapua makubwa kama tundu. Sasa huyu anatokana matusi makubwa makubwa. Then kuna hii nyingine akaposti, ilikuwa ni interview moja ya Mwarabu Fighter akieleza kwa nini ametoka WASAFI. Then naye akaandika, Baba Levo, nadhani umeelewa sababu kwa nini huwa wanashuka. Vijana wanajituma sana ila maslahi madogo sana. Hawa watu wana familia kama wewe, acha ubinafsi. Kuna hii nyingine akasema, kwa hiyo nilikuwa nafanyia kazi safari za Marekani, mngeniambie sasa mapema nijue kama issue ni mahotel makubwa ili hata wazazi wakilia njaa tuwatumie clip za hotel. So anachokimaanisha hapa Lukamba, maybe alikuwa anafanya kazi lakini maslahi kidogo yalikuwa ni hafifu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.